Yaani kila siku ni siku ngumu kwenye mzunguko wako wa kimaisha.
Mm.
Sawa? Ukishapata riziki ndo pale pale panakuwa pepesi, siku nyepesi. Lakini unaweza kusema eti mwaka mgumu. Uko nyuma ulikuwaje? Ulikuwa una hela wewe? Mpaka useme huu mwaka mgumu. Nyuma ulikuwa una hela? Au nyuma ulikuwa una mabiashara gani? Tangu mwaka hujapinduka huko nyuma ulikuwa unashughulika na nini? Sijui unanielewa?
Yeah.
Uwezi unajua kuna watu hawanaga misemo. Sawa? Bora ukae kimya tu.
Mm.
Usali ndani umuombe Mwenyezi Mungu, basi ukitoka ndani ukutane na bahati yoyote utakutana nayo. Lakini sio unaanza kuropoka mwaka mgumu, Januari ngumu. Januari ngumu, ulikuwa una biashara gani huko nyuma?
Mm.
Una uwekezaji gani mpaka useme Januari ngumu? Kodi unalipa wapi? Sijui unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo watu wa tofauti sana hii misemo yao. Wakishakula mastanka yao tu wamekurupuka na vibia vyao vya moto visafari vuguvugu, mtu tu oh, Januari ngumu, una biashara gani?
Mm.
Unamsomesha nani? Unaamka saa ngapi mpaka useme Januari ngumu? Yaani unamuuliza maneno mawili tu, una uwekezaji gani au unaamka saa ngapi nyumbani kwako mpaka unatamka Januari ngumu? Mimi naona maisha yako vile vile tu, hakuna kilichobadilika. Wepesi wako ndo kutafuta riziki. Wepesi wako wa kuongea vizuri na wenzio duniani. Ukasirikaji wako ndo kuona maisha kwako magumu. Basi iko hivyo. Lakini si watu wanakuja kwa dunia huwezi kuibadilisha wewe mtu mmoja na njaa yako. Kusema Januari ngumu, hiyo ni njaa. Una mipango. Sasa ukisema Januari ngumu, yule anaokaa barabarani, anaopanga vyombo chini asemeje? Wewe unaosema Januari ngumu, asubuhi ukiamka uko kwenye V8 lako tena la mwaka huu kilomita 0. Leo unaambia watu Januari ngumu. It makes sense, I need you some people there go. Elimu zenu hizo ndio maana kila siku nakwambieni. Mnaniona mimi kama sina akili. Leo mmejionaje nyinyi? Kwa nini nyinyi ndio mnaanza kuwatisha watu duniani kusema Januari ngumu?
Mm.
Eh? Hivi hamjui kama nyinyi wasomi ndio mnaiharibu hii mzunguko wa kidunia? Kama wewe una uwekezaji, unaamka kwako unafungua geti la remote, unakuja kukutana na mtu barabarani anashuka kwenye dadala, unamwambia Januari ngumu. Wewe uko sawa kweli? It makes sense, I need you. Eh?
Doto, tunaona michongo inakuwa ni mikubwa sana, lakini pia unaongeza connection na watu wengi. Kuna mtu alisema ifike wakati labda Doto ajifunze pia lugha Kiingereza na kutokea nafasi ya kwenda nje, labda kukutana na watu ambao hawafahamu Kiswahili kwa jina lake, iwe rahisi kwenye mawasiliano na vitu kama hivyo. Unaichukuaje hii
Wewe bwana mwanahabari wewe. Wewe unajua umechoka kunielewa. Wewe unaleta, hebu rudia tena, unipeleke nikajue nini?
Kiingereza?
Waliojua si ndio hao sasa hivi tunarudia tena wanaanza kusema Januari ngumu. Hivi unajua wanaosema Januari ngumu ndio wote wanaojua Kiingereza? Wewe mwanahabari bwana, ujue wewe umesoma mdogo wangu, mpaka watu wamekukabidhi wanahabari. Ujue ufanye vitu kwa technician. Eh?
Wanasema hu
Hao wanaojua Kiingereza ndio wa kwanza kuamka asubuhi kuambia wenzao wanaamka kwenye nyumba za kupanga Januari ngumu. Wakati wao wanaamka kwenye mageti yao, anabonyeza remote, ana V8 yake ya mwaka wa mbele 2025 kilomita 0. Leo anamwambia mmwagilia maua au mtembea barabarani, anamwambia Januari ngumu. Hivi ina make sense? I need you. Kwani unamuogopesha mwenzio maisha? Kwani unamuogopesha mwenzio dunia ione nzito? Acheni bwana wasomi mambo yenu. Ndio maana kila siku ugomvi wetu hauishi wasomi. Hem kidogo elimu zenu msizifanye sana ziko mbele. Hem rudini hata nyuma kidogo.
Kila kitu.
Naambie mdogo wangu.
Mfalme namba 1 Mr. Keto Doto asiyetikisika, haambiwi chochote.
Binadamu haishiwi mambo duniani. Bwana Ibrani kalijuaje dili la huku? Bwana dili lina marundo huku brani balaa. Ah, dili lina marundo huku brani balaa, vifurushi tu.
Bwana we, eh?
Wasomi hai. Oya, bila si kuwepo kwenye dunia bado dunia haijaitwa dunia. Labda nikwambieni.
Ndio Doto.
Atajitokeza nani nani nani, lakini tupo wenyewe. Mataikuni, economy. Yaani nani nani watakuja watafanyeje, lakini bado kuna watu wanakwambia bado mwenye Dar es Salaam yake au mwenye mkoa wake au mwenye ardhi yake. Mimi hapa mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa hivi.
Doto Magari.
Wewe.
Mganga Mungu tumitishamba imani. Ardhi ya Mbambadu kipandayo akioti. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Hujapigiwa simu, hujaandikiwa barua, umekuja mwenyewe Dar es Salaam. Wewe mwenyewe umwapointi wapi? Jamani, naomba niende hata Dar es Salaam nikakae hata wiki. Ndio hii Dar es Salaam.
Doto, mwaka mpya Januari, kila mtu anaongea la kwake, wengine wanasema mwaka umeanza kwa ugumu sana. Kwa upande wako, mwaka huu unauonaje na huu mwezi wa kwanza?
Ngoja nikwambie. Ngoja labda nikwambieni wanahabari, siku zote, siku yoyote kukikucha asubuhi ni siku ngumu tu. Hakuna mwaka mgumu. No. Acha, punguzeni kasi wasomi.
Amkeni na mawazo mazuri kwa viumbe wenzenu wasiokuwa hawana.
Doto, umekuwa unawasema sana wasomi.
Hao ndo wanaongoza kuambia watu Januari ngumu. Ina ugumu gani? Una uwekezaji gani? Unalima wapi shamba lako mpaka useme Januari ngumu? Unalimisha nini wewe kijijini kwako? Leo unasema watu Januari ngumu. Na wewe unaongoza Januari ngumu, unaamka na V8 yako. Namba na umeweka jina lako kabisa, kichogo fulani. Mnasemaga kabisa namba mnaikaga majina yenu. Kichogo fulani ukitoka getini. Leo unaambia mtu Januari ngumu. Wasomi, cool down. Turudi shuleni tena. Ndio maana ukaambiwa elimu haina mwisho.
Sawa Doto.
Langu ni hilo tu kwa hii 2025. Tuendeleeni kusoma.